We hustler, hebu sikia umadhe.
Shut up, everybody.
Nilikuwa nashinda Ruto vizuri sana, hata sisemi uongo. Hata yeye naye akienda kuniangalia nilikuwa nikishinda Ruto. Composition nilikuwa nikishinda Ruto, lakini Ruto mwenyewe hakukuwa kabisa anasikianga hizo vitu zote, lakini alikuwanga tu mkia mkia pale pale pale.
Sasa yeye ako msituni.
Tulikuwa tunavaanga tu suruali moja peke yake hiyo, hatukukuwa na yenye tuna change. Na mahali penye tunalalia hatukukuwa na mattress, tulikuwa tunalalia tu vitu yenye unaunganisha unganisha manguo zenye zimeraruka raruka na nguo zingine yenye hata kama umekocholea unalalia tu, hata kama ukilala hivi inakufinya, bora uvumulie.
Chai.
Mara ya kwanza tulivaa marina yenye ilikuwa na mashimo shimo yenye sasa mvua ikinyesha ukikanyaga tu hivi inatokezea tu pip, maji inatokezea tu, sasa inaosha sasa hizo makwaro.
Continue.
Hatukukuwa na masabuni. Sabuni ilikuwa ile tu katokonye yenye unaweza kufua nguo na ni pea moja, mpaka tukashikwa na chawa wote, yaani watoto wote kwa shule kwa darasa moja tulikuwa tumeshikwa na makwaro. Yaani hatukukuwa na viatu, tulikuwa tunatembea nani bila viatu, yenye hata hiyo nini kitu kidogo tu ikikuingilia kwenye mguu nani, unasikia kuruka, unasikia kulia, lakini bado ungali unakimbia kwa shule. Nilikuwa pelringa. Ruto hakukuwa na cheo chochote, alikuwa tu anakaanga tu nde.
What?
Come again.
Ruto hakukuwa na cheo chochote, alikuwa tu anakaanga tu nde.
Kwani sisi ni wanawake?
Hapana.
Yeye naye pia alikuwa polite, hakukuwa na cheo yoyote, lakini mimi nilikuwa pelringa mpaka siku moja tu nilikuwa 003 na alikuwa 00 something huko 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 nyuma huko.
Will you keep quiet?
Kumbe nimesahau vitu mingi. William Ruto walipigana na msichana mwingine mpaka hii meno hii. Hiyo meno yake ingine alienda akaweka hii meno ya juu hii ya left.
Yesu!
Hatukukuwa tunashangilia, tunataka tujue nani ako na nguvu. Si akachapwa akachapwa, alafu mwanaume mwingine akatokezea ati wakapiga ngumi na akapiga huyo mwingine tena nini meno yake bado ingali nyeusi mpaka wa sasa. Sio ya ukweli. Hapana, alikuwa mbola akiwa standard 1 2 3, lakini alipofika standard 5 sasa tulikuwa tuna exchange hizi pieces ya makaratasi I love you Wilberforce, tulikuwa tunaita Wilberforce. Sasa unaandika I love you Wilberforce, anaandika I love you Turu. Alafu sasa tuna exchange inaenda, alafu kama amejua unapenda Yesu tunasema tunaambiana tu jioni nani tukutane kwa dance mahali fulani.
Unaona ile ujinga iko Kenya?